Wafanyabiashara wa soko la Sido ambao bidhaa zao zimeungua moto kwenye soko hilo wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati kufuta hati miliki ya eneo hilo ambalo ni mali ya Sido na kuwa mali ya serikali ili waendelee kutumia eneo hilo kufanya biashara. Taarifa ya Rose Chapewa inaeleza zaidi.
Kauli hii wanaitoa wakati wa mkutano wa pamoja ambao umeshirikisha wafanyabiashara, kamati ya ulinzi na usalama, ambapo serikali ya wilaya imewataka wafanyabiashara kusubiri majibu kutoka kwenye tume ambayo imeundwa kuchunguza. Kauli hii inaonekana kupingwa na wafanyabiashara hao, hivyo kumwomba rais kuingilia kati suala hilo.
Ardhi yoyote tunayoikanyaga hapa Tanzania ni ya mmiliki, lakini mmiliki wa mwisho wa ardhi ile ni rais. Kuna kigugumizi gani cha kubadili hati ya ardhi hii, iwe kwa makubaliano ya polepole au ya kisheria? Leo hii tunataka tuwaaminishe Watanzania kuwa serikali ni sikivu, basi tusikie kilio chetu. Sisi tunataka tuendelee kujenga ili maisha yaendelee. Tunaomba, tuko chini ya miguu yako. Tumeishiwa fedha hata ya kulisha watoto hatuna, hatuna baba.
Rais ana uwezo wa kusema kitu. Yeye si ndio kila kitu kwenye nchi hii? Sisi ndio tuliompa dhamana, tulitegemea. Mkutano huu baada ya kufika mwafaka ndipo kamba zipigwe, lakini zinapopigwa kamba halafu mabomu yanapigwa, inasikitisha.
Aidha, wafanyabiashara hawa wameenda mbali zaidi, huku wengine wakiangua vilio na kuomba serikali iwaonee huruma.
Ninakuomba chonde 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 limfikie Mheshimiwa Rais. Tunaumia, tuna watoto, ni wajane hapa tulipo, tunaumia. Hatuna kesho wala kesho kutwa. Tunaomba mtusaidie, tuko chini ya miguu yetu Mheshimiwa.
Hapa unavyotuona hatuna uhakika wa kula. Hapa unavyotuona hatuna uhakika wa mitaji yetu. Hapa unavyotuona hatujui kesho yetu watoto wetu watakula nini.
Je, nini tamko la serikali?
Viongozi tumesikia. Niwaombe yale ambayo mmeyasema hapa.
Kushirikiana na serikali kuhakikisha ya kwamba tunashughulikia jambo hili.
Soko la Sido limeungua moto Agasti 15 mwaka huu majira ya saa 2 usiku, ambapo wafanyabiashara zaidi ya 3,000 bidhaa zao zimeteketea zote kwa moto. Wafanyabiashara hawa wameanza kujenga ili kuendelea na biashara, lakini serikali imewazuia na kuweka ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel.